3, sio?
Naam, 5:3.
Ndio basi, endelea.
Nafikiri kabla hasome hii ni maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza ya mwisho katika Hijjatul Wadaa, akazungumza ya mwisho na akasema kila kitu iko.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio, ndio. Sawa.
Hebu tusikize Quran sura ya 5 aya 3 pale Mwenyezi Mungu anasema leo nimekukamilishieni dini yenu leo hii al-yaum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Leo nimekukamilishieni dini yenu
Unaona dini imekamilika. Dini iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu imekamilika, haitaki kuongezwa kitu ama kupunguzwa ama kutolewa ama kuongezwa. Dini imekamilika, na ni Mtume anasema ameambiwa na Mwenyezi Mungu, sema dini imekamilika, hakuna kitu ya kuongeza wala ya kupunguza. Naam.
na kukutimizieni neema yangu
Na Mwenyezi Mungu pia amewatimizia Waislamu neema.
na nimekupendeleeni Uislamu uwe dini yenu.
Mwenyezi Mungu ametutakia na akatupendelea Uislamu uwe dini yetu, kwa sababu Uislamu njia sahihi ya maisha. Naona simu zimeanza kuingia, wacha turudi studio kwa muendesha kipindi.
Ndio. Tutakuwa tukiendelea na sura hiyo ya Maida kwa maelezo mafupi. Acha tupokee simu ya kwanza ndani ya 95.0 IQRAFM. Halo.
Kwa nini mnasema dini Kiislamu ni dini ya ukweli? Hiyo sio ya ukweli. Kwa nini vita zote za Waislamu zinakuwaga na vita? Hakuna amani. Kama zinakuwaga za ukweli, kwa nini nchi zote za Waislamu zinakuwaga na vita? Kwa hiyo si dini ya ukweli.
Haya, ameweza kukata simu yake, lakini ana swali muhimu, swali zito ambalo anauliza ni kama Kiislamu ni dini ya haki, kwa nini nchi za Kiislamu nyingi zinakuwa na vita? Nadhania hapa tunafungamana bado na masuala ya kihistoria, lakini swali lake ni swali ambalo hatuwezi kulitupilia mbali, na pia ni swali ambalo linahitaji maelezo ya kueleweka. Lazima tumueleweke, tumueleze huyo msikilizaji, maana naona amejaa na hamaki ya kujua kwa nini nchi za Kiislamu zinajaa na vita siku za hivi karibuni. Tunaona kule Gaza mapigano yanaendelea, Yemen, Syria kila siku, Afghanistan. Kunani Sheikh Ali Kitonga?
Unajua wenye wanatengeneza bunduki na mabomu na risasi hawatengenezi waweke kwa store, lazima waitafutie soko.
Ndio.
Na huyu sijui ni mama hajataja jina yake, ameuliza na akakata.
Hajataja jina yake, lakini swali yake ni nzito, yani ni swali ameitoa.
Ndio afadhali tulijadili mpaka saa iishe, lakini watu waelewe.
Ndio. Ndio.
Watu wengi huuliza hilo swali. Hata mimi nakumbana na watu wengi katika shughuli zangu za dawa, kwa nini Waislamu kama sasa Kongo.
Ndio.
Kongo nini inaendelea?
Vita.
Ni nchi ya Kiislamu? Ni nchi ya Kiislamu hiyo?
Ni nchi ya Afrika.
Sasa wanaangalia pande moja.
Ndio.
But you have to look at the both sides of the coin. Angalia pande na ugeuze pande hii. Kuna nchi inaitwa Irish, kule Ireland. Nchi ya Ireland.
Ndio.
Kuna jeshi inaitwa Irish Republican Army, IRA. Ni Protestanti na Wakatoliki wanapigana mabomu na kuuana mpaka wa leo. Hiyo haiwezi angaziwa.
Ndio.
Lakini akachanganya mambo. Sisi tunazungumzia dini ya Uislamu ndio dini ya haki, akalete mambo ya watu ya Waislamu akachanganya.
Ndio.
Na sio Waislamu wanapigana.
Ndio.
Isili nani wako wengi?
Wasomali.
Ni Waislamu. Asilimia 99% ni Waislamu, na wameajiri watu wengi sana kazi. Mimi huitwa
Ndio.
kuja unisilimishie mfanyakazi wangu amekubali dini, amemlingania. Kwa hivyo sio ati ni Uislamu imefundisha watu wapigane.
Ndio.
Ni wale wanatengeneza silaha, wanatafuta market, wanatafuta group ya watu, wanawachochea ili waanzishe nini vita, waweze kuuza nini, waweze kuuza silaha zao.
Ndio.
Kwa mfano, mzungu aliingia hapa Kenya, na mimi nataka uwe umeulizwa hiyo swali ukae kwa studio, usitoke.
Ndio.
Na ungetuambia jina yako na uko wapi. Wakati mzungu aliingia hapa Kenya, aliingia kwa amani? Wakati anatunyang'anya mashamba, sababu hata mimi hapa nazungumza shamba ya babu yangu ilienda, Abdulhamid, shamba ya baba yangu eka 50.
Ndio.
Waliingia kwa amani?
La.
Si ni Waislamu? Nani aliletea home guard bunduki? Si wao? Ni Waislamu.
Ndio.
Kwa hivyo usiangalie pande moja, wewe ambaye kwamba sijui ni mama ama ni kama umeuliza swali kama Uislamu dini yake, mbona nchi za Kiislamu hazina vita?
Ndio.
Ni wenye ambao kwamba wanataka kuuza silaha zao, wanataka kuuza mabunduki zao na mabomu zao, wameleta propaganda, wanataka nini?
Ndio.
Kuuza. Na Mwenyezi Mungu anasema Muhammad alikuja kuwa ni rahma kwa walimwengu wote.
Ndio.
Yeye alikuwa ni mtu mwenye huruma. Wamsome, wasome Uislamu, wacha kusikiliza propaganda. Naona kuna simu nyingine.
Aha, ameweza kutoka hewani lakini hapajaharibika jambo, maanake kupitia ujumbe anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Anasema anapongeza kipindi, mashallah, Mwenyezi Mungu azidishie elimu insha Allah. Amin, amin.
Barakallahu fikum.
Amin.
Kwa hivyo hapo tu ni baadhi ya ujumbe tumepata. Kumbuka tu nambari za simu moja kwa moja hewani ni 0727444454 au 0738648881, 0727444454 or 0738648881. IQRAFM, halo.
Habari zenu hapo kwa studio?
Habari zetu ni nzuri, labda yako.
Hata zangu ziko bie.
Aha, ni nani unapiga ukiwa wapi na maoni yako ni yapi?
Ibrahim huyo, Ibrahim huyo.
Aiye, unaongea na Captain Ibrahim Traore
Ndio.
nikiwa nawasikiza vizuri hapa nikiwa na Dr. John Garang de Mabior.
Naam, shukran sana. Maoni yako ni yapi Ibrahim?
Mimi nimeona mwalimu ni mzuri sana kwa historia,
Ndio.
lakini kuna kitu nilikuwa natarajia mwalimu atatuelezea, lakini amekosa kutuelezea.
Labda ni kitu gani hicho?
Sisi we do agree that for now, as for now,
Ndio.
we agree that Islam is a religion, na hiyo hatuwezi kataa, hatuwezi jitoa hapo, kwa sababu mimi hata sometimes huenda msikitini na swali.
Ndio. Kweli.
Unajua nikiongea unaweza ona mimi sijui Uislamu. Mimi nimekaa Sudan almost 10 years and above,
Ndio.
unaona, na najua mimi hata kwenda tu msikiti dakika 5 kuswali, hiyo si kitu ya kuharibia masaa, juu kila kitabu ya dini imesema kwamba swala, kusujudu ndio ibada ya Mwenyezi Mungu, si ndio?
Mhm. Kweli kabisa.
But now mwalimu angekuja tueleze what tulikuwa tunatarajia kutoka kwa mwalimu na wenzangu hapa.
Ndio.
Tulikuwa tunatarajia labda mwalimu atatuelezea kama wale ancestors wetu wa Kiafrika, kwa sababu sisi we believe in Africa, in Pan-Africanism, we believe in African, unaona, we cannot believe in other people's culture.
Aha, yeah. Mhm.
Sisi ni Waafrika, hata kama Islam ilitoka Uarabuni ama ilitoka wapi, we cannot believe on that.
Okay. Ndio.
We can only follow the religion, unaona, lakini si ati tuna inherit everything, unaelewa?
Ndio. Mhm.
Na hatujakataa kukuwa Waislamu, tunaweza kuwa Waislamu kama mimi huenda msikitini, mwenzangu huenda msikitini, but now mwalimu anafaa kuja clear tuambie kwamba ancestors wetu walikuwa Waislamu ama walikuwa wanaabudu dini gani, na asianze kutuambia kwamba ati walikuwa wanaabudu shetani the way hiyo scenario inakuanga, kwa sababu there is no way mimi unaweza kuja uniambie ati mababu zetu walikuwa wanaabudu shetani.
Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
We cannot accept.
Kweli kabisa Ibrahim, shukran sana kwa maoni yako. Tutakuwa mwalimu akikujibu wakati sio mrefu ama wakati mfupi ujao. Shukran sana Ibrahim kwa wakati ya muda, na pia tuwapishe wasikilizaji wengine ili wapate kunufaika na mada ya siku ya leo. Kupitia ujumbe anasema anakubali kwamba Biblia ina upungufu, mbona Quran na hadithi zikikosolewa Waislamu wahukumu wanaokosoa Islamu kifo? Nadhani hiyo ni swali yake hapo. Anasema kwa nini anakubali kwamba Biblia ina upungufu, lakini kwa nini sisi tukikosoana wenyewe kwa wenyewe kunaonekana kuwa na mtafaruku? IQRAFM, halo. IQRAFM, halo.
Huyo hello, ni mimi Toet.
Naam, Toet, karibu sana Toet.
Mimi ni Toet na niko hapa Kileleshwa.
Naam, Toet kutoka Kileleshwa, karibu sana, maoni yako ni yapi?
Wacha nishukuru Mungu kwanza kwa sababu ya hii nafasi huwa anapata mara nyingi kuchangia,
Naam, naam.
na mara nyingi huwa anatanguliza nikisema mimi si Mkristo
Ndio.
wala Muislamu,
Mhm.
mimi ni Mwafrika.
Wewe ni Mwafrika.
Yeah.
Ndio.
Kuna vile huyu ndugu ameongea hapo, akisema alikuwa anauliza tutakuwa nyuma ya nani tukienda, kwa sababu kuna vile ameeleza hapo.
Ndio. Ndio. Kweli.
Ndio nauliza sasa, kumbe tunaenda wote kwa Mungu eh?
Mhm. Ndio.
Kwa sababu amesema kila mtu sasa ajiuliza atakuwa nyuma ya nani, kumbe tunaelekea tu kwa Mungu mmoja.
Mhm.
Ukuwe Muislamu ni huyo tu Mungu, ukuwe Mkristo ni huyo tu Mungu mmoja. Mimi nami kama Mwafrika najua Mungu yuko juu, hakuna vile ningekuwa bila huyo Mungu.
Ndio.
Lakini ile kitu nakataa ni mambo na kusema eti Muislamu Mkristo, kwa sababu hizi vitu zote mara nyingi inasemanga ilikuja juzi, hazikukuwepo, lakini mwanadamu ameishi miaka
Mhm. Kweli.
Kisayansi wanatuambia ni mamilioni, lakini hatuwezi jua. Lakini ile kitu najua, Uislamu imekuja hapa Kenya, sawa na hii mambo na Ukristo imekuja juzi.
Mhm.
Kama tumetoka wote kwa Abraham, hii uadui ilitokea wapi?
Mhm.
Mpaka sasa hivi hata ukisoma kwa Biblia inakwambia kulikuwa na vita kati ya watu fulani, unasikia anaita mwingine adui, na inakuwa ni vita mpaka anaua huyo mtu. Hii uadui ilitokea wapi?
Mhm. Sawa.
Kitu ingine nimeona nani akifundisha tena, anaangalia Biblia tena anaangalia Korani.
Ndio. Ndio.
Kumbe Muislamu anaamini kuna kaukweli, pengine ni kidogo tu kwa asilimia fulani, ni kidogo kwa Biblia, kumbe kuna kaukweli, kwa sababu naona akiongea anarudia kwa Biblia, anasema wafanye hivi na hivi.
Mhm.
Lakini hata kama mimi si Mkristo wala Muislamu, ile kitu naangalia ama yenye naamini, Mungu anaangalia roho yao.
Ndio.
Juu tukisema tuiname, sijui tufunge kichwa, tufanye nini, tujiswali ama tukifanya mambo yote, naweza fanya hivyo kwa sababu ni sheria ifanye, lakini pengine roho yangu haiko hata hapo penye nafanya.
Aha, sawa kabisa Toet, swala lako ni ndio, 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 ndio.
Kitu ingine hiyo uadui nilikuwa nataka nijue hiyo uadui ilikuja aje mpaka saa hizi kuna adui kati ya mtu fulani na mtu fulani na tumetoka kwa mtu mmoja.
Mhm. Ah,
Kitu ingine saa hizi tuseme, nikitaka kusilimu, mara mingi naulizanga hiyo kitu na sijai kujua.
ah, ndio, ndio.
Nikitaka kusilimu lazima niitwe sijui Muhammad, hizo majina za Kiarabu.
Mhm. Mhm. Ah, unauliza kama ni
Imekuwaje sasa eti mimi nikitaka sasa kusilimu lazima niitwe jina ya mtu mwingine na Mungu?
ndio,
Na vitu vingine nataka tuambiwe ukweli kwa hii maneno, kwa sababu kama sisi wenye kweli tumekaa hii dunia miaka hizi zote, Mungu alituumba hizi zote kama yule mwingine, kwa sababu nikiambiwa saa hizi niwaje jina yangu ya Towet
ndio, ndio.
niitwe Muhammad,
Mhm.
na hii jina ya Towet ni jina yangu tu sawa na yule. Kwa nini yule asikuja aitwe Towet? Kitu ingine ukiangalia kwa Biblia, hii kitabu ya Waisraeli pia, saa hizi nikienda nikibatizwa lazima nipewe jina ya Musa, sijui nani, hizo majina za Waisraeli huko.
Mm. Na ndio, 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 ndio.
How special is business?
Aha, sawa.
Ama kuna nini mpaka niitwe hivyo? Wacha nategea, pengine nitaingia baadaye.
Haya, haya, sawa kabisa.
Nashukuru.
Huyo amekuwa Towet kutoka maeneo ya Kileleshwa hapo na maswala mazito ama maswali ambayo yanahitaji kupambanuliwa. Kwa hivyo ile message ambayo ilikuwa imetumwa ni kuhusiana na ukosoaji wa vitabu. Nitakuwa nikikusomea tu sasa, lakini wacha tupokee labda simu nyingine kabla hujaanza kujibu maswali.